Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi fi samai arshu wa fil ardi sultanu wa fil janna ni'matu. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa kede kede. Miongoni mwa maneno aliyoyasema Allah kuhusiana na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa rafa'na laka dhikrak, kwamba tumeinua utajo wako ewe Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Ama siku ya leo nitakuletea mada nzuri kabisa ambayo itatupa ilmu ya aina mbalimbali ya kuweza kuliendea suala zima la kuweza kumtoa sheitani katika mwili wa mwanadamu, kama jinsi walivyoeleza wanachuoni aina mbalimbali, turki zao, njia zao zile, wasila zao ambazo walizozitumia katika hali ya kwenda kumuondosha sheitani katika mwili wa mwanadamu. Kumbuka ndugu yangu, tatizo hili limekuwa ni kubwa sana katika jamii na imepelekea baadhi ya matabibu wengi sana kushindwa kuwatoa mashaitani katika miili ya wanadamu. Lakini pia hata wewe ambaye unasikiliza, ambaye si mtabibu, yawezekana ni wewe au ndugu yako au jamaa yako naye anasumbuliwa na mashaitani tawala asnani, yani muda mrefu wa miaka mingi, na bado hawajapata ufumbuzi wa namna gani ya kuondosha mashaitani katika miili yao. Inshallah twende pamoja tuweze kuona makubwa na matukufu yanayopatikana katika kitabu hiki kinaitwa Jawahirul Lammaa fi ilaji almassi was-sar'i wal-aini wat-tayr fi alwaqti was-sa'a. Kitabu hiki biidhnillahi tabaraka wa taala tutapata mazingatio makubwa kutoka kwa wanachuoni namna gani wao walivyoeleza. Kwa hiyo naanza na kichwa cha habari ambao ndio mada yangu kuu, anwani yake inaitwa hudhuru ljinni, kuhudhuria kwa jini katika mwili wa mwanadamu. Sasa kabla hatujafikia namna gani ya kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu, kwanza tujue dalailu zake, dalili zake za kuonyesha kwamba sasa huyu jini amekwisha ingia katika mwili wa mwanadamu na amekwisha jaa vizuri katika mwili wa mwanadamu. Sasa nini kitakachofuata baada ya hapo, kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana? Tunasema alamatu wa amarat hudhuri jinni, alama na dalili zote za kuweza kujua kwamba jini huyu au sheitani huyu amekwisha hudhuria katika mwili wa mgonjwa. Tunaanza na dalili za kwanza za kuweza kulitambua hilo. Tunasema imma an yasraa al-insanu ala al-ardi wa yasihu man bihi, kwamba tunasema ni sheitani huyo aweze kufanya sar'i, kupiga mayowe, kupiga makelele, kujitupa huku na kule katika ardhi, lakini wayasihu man bihi, na kuweza kumpigisha, kumtilia maumivu mgonjwa mpaka akawa na anapiga ukelele na maumivu, na kulalamikia maumivu yaliyokuwa makubwa anayopata katika mwili wake. Ama dalili ya pili tunasema wa imma an yasrakh wa yatakallam bikalimati wa yamuddu biha sawtahu kama haka Ibn Qayyim ani shaykhuhu Ibn Taymiyyah rahimahumullah, faqalat ar-ruhu na'am wa madda biha sawtihi au sautaha, kwamba anasema ima sheitani huyo apige kelele au mgonjwa mwenyewe apige kelele na aanze kutamka maneno ambayo la yu'raf maana, yasiyotambulika maana yake, au mengine yakawa yanatambulika kwa maana yake, lakini akawa katika hali za namna hiyo. Na hayo mwanachuoni huyu aliyetunga kitabu hiki anasema, ananukuu kama haka Ibn Qayyim an sheikhihi Ibn Taymiyyah, anasema kama jinsi alivyoeleza mwanachuoni huyu Ibn Qayyim, kama jinsi alivyoeleza shekhe wake Ibn Taymiyyah rahimahumallah. Faqalat ar-ruh, yule sheitani, kwamba Ibn Taymiyyah alipokuwa akimtibia mgonjwa, yule mgonjwa akawa anapiga makelele na kadhalika na kutupa mikono miguu kule huku na huku, na hatimaye ikafikia muwafaka kabisa, akasema naam wa madda biha saut, akasema hakika hapa sasa huyu sheitani amekushajaa vizuri, na akaanza kutoa sauti kwa maana ya kujibishana yeye na Ibn Taymiyyah rahimahumullah. Lakini pia ama dalili nyingine ya tatu, an yartaada jismi watataghayaru almalamih lilwajhi wasauti, ni mtu kutaraadi jismi, kutaraadi yani kutetemeka, yani mgonjwa akawa anatetemeka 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 mwili wake na kubadilika muonekano wake, uhalisia wake, uso wake uko umetaghayyar, umeharibika kabisa, kwa maana kama mtu aliyejawa na hasira, sio hasira, mtu aliyejawa na maumivu, yani uso wake unakuwa si katika hali ya kawaida, katika hali za namna hiyo, na hata sauti yake ikabadilika. Mtu akawa ni mwanamume lakini akawa anatoa sauti kama ya kike, na mtu akawa ni mwanamke lakini akawa anatoa sauti ya kiume na kadhalika. Lakini dalili ya nne tunasema antanadi ala shakhsi almubtala fala ijabatan wala radd, kwamba dalili nyingine ya kumjua kwamba shetani huyu amekwisha jaa katika mwili wa mgonjwa vizuri kabisa ni kitendo cha wewe kumuita yule mgonjwa mwenyewe ambaye aliingiliwa na sheitani yule, kumuita kwa jina lake. Kama atakuwa hajakujibu basi hiyo ni dalili, au hajakuitikia, hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba sasa huyu amekushajaa vizuri katika mwili wa mgonjwa. Ama dalili ya tano tunasema inqilabi al-ainain kadhuhuri al-bayad faqat au hamrat al-ainain, kwamba tunasema dalili ya tano ni kubadilika au kupinduka macho ya mgonjwa. Macho ya mgonjwa kupinduka, kwa maana kwamba katika hali ya utazamaji wa kawaida mtu inatakiwa hii dude jeusi hili lililoko katika macho, baka jeusi likae limeelekea kwa mbele kule mgonjwa anapotazama. Lakini sasa ikiwa hili lea ya weusi ikawa imepinduka imeingia ndani, halafu wewe ukimtazama unaona huu weupe wa macho, hiyo pia ni dalili ya kuonyesha ya kwamba huyu sasa shetani amekushajaa katika mwili wa mgonjwa. Ndio maana akasema kadhuhuri albayadhi, kama jinsi kudhihirika katika macho weupe tu, lakini ule weusi ukawa umekosekana, au hamra alainain, au macho kuiva kuwa mekundu sana, basi hiyo ni dalili ya kujua kwamba huyu shetani amekushajaa vizuri katika mwili wa mgonjwa. Na sasa kitakachofuata ni hichi nitakachokuja kueleza hapo baadaye kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ama dalili ya sita ya kujua kwamba huyu shetani amekwishajaa katika mwili wa mwanadamu, tunasema kuthratu as-sarakh almutatabia, ni kuzidi kwa kelele ambazo zinazofuatana, yani kelele kwa muda mrefu, kelele zisizokatika, mayowe yasiyokatika kwa muda mrefu. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba shetani hili limeshakwisha jaa vizuri katika mwili wa mgonjwa, na hapo kuna jambo ambalo litakalokwenda kufanyika. Endelea kunisikiliza nikupe utaratibu mzuri, na inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala hutokuwa tena ukilalamika ya kwamba mimi nimetibiwa mashaitani na hayajatoka, na yule ambaye anasema kwamba anatibia mashaitani na bado anafeli, basi kwa utaratibu huu utaweza kupasi mtihani wako katika hali ya matibabu yako ya kuwatibia mashaitani katika miili ya wanadamu kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama dalili ya saba tunasema tuhanul jasad bihalati tashabbuhi al-ighma, kwamba ni mtu kupata yani kama kuvimba, yani anavimba, yani ule upumuaji wake ni kama mtu anataka kuvimba na kurudi, anakuwa anapumua kuhema na kuzidi na kufumba na kufumbua. Hii ni dalili tosha ya kwamba huyu mgonjwa shetani wake amekushajaa vizuri katika mwili wake. Ama dalili ya nane ya kuonyesha kwamba shetani amekushajaa katika mwili wa mwanadamu, tunasema khuruju zubadi min alfami, ni mgonjwa huyo kuwa anatokwa na povu katika mdomo wake wakati ule akihangaika, akitupa mikono huku na huku, Piga makelele wakati huo na povu zinazidi kumtoka mdomoni mwake, madenda yanamtiririka. Hiyo ni dalili tosha kabisa ya kukujulisha kwamba sasa sheitani huyu amekwisha jaa katika mwili. Sasa kinachofuata ni hichi biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kuwa umeshajua dalili hizo kuwa tayari sheitani huyu amekwisha jaa katika mwili wa mwanadamu, tunasema mualijatu aljinni almassi. Sasa tunakuja namna gani sasa unaenda kutibia kwa huyo mtu ambaye alikushapatwa na hiyo masi sheitani, yani kupatwa kwa kisheitani. Tunasema fa idha hadara aljinniyu wa tamliku min almubtala bihi wa nataqa ala lisanihi faqad ikhtalafa alulamai fi muamalati aljinniyi ala tariqatayn au usulubatayn. Anasema jini huyu anapokuwa amekushajaa vizuri katika mwili wa mwanadamu na akaweza kuumiliki vizuri ule mwili wa yule mwanadamu ambaye ndio mgonjwa mwenyewe, lakini pia jini yule akaanza kuwa anaongea kwa lisani yake, kwa ulimi wake, basi hali hiyo itakapofikia hapo, kuna haya yanayofuata, ambayo haya yanayofuata ninayotaka kuja kueleza, tunasema kwamba ikhtalafatil ulama, wanachuoni wametofautiana katika haya inayokuja kueleza, fi muamalati jini ala tariqataini, katika hali ya kuandamana na huyo sheitani ili uweze kumtoa katika njia mbili miongoni mwa kuweza kumtoa sheitani au usulubatain, na nazo hizo ni kama hizi zifuatazo, na wewe unaweza kuchagua mojawapo katika hizo ukaweza kuzitumia, na biidhnillahi tabaraka wa taala sheitani anayekusumbua akakuondoka, au sheitani anayekusumbua ukamuondosha katika mwili wa mgonjwa wako kwa huruma yake subhanahu wa taala, inshallah. Wanasema tariqul ula, njia ya kwanza ya kuweza kumuondosha sheitani katika mwili wa mwanadamu, wahuma anasema wahia ma ashara biha imam ahlu sunnah wal jamaa al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah fi qissati jariyati al-Mutawakkil. Anasema moja ya njia ambazo zinazotumiwa nazo ni njia ambazo alizoelekeza Imam wa ahlul jamaa, ahlu sunnati wal jamaa, naye ni Imam Ahmad, mtu wa dini huyu mkubwa kabisa. Ye ameeleza katika kisa ambacho kilichomtokea jaria, yaani kijakazi ambaye alikuwa akifanya tawakkuli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaieleza njia hiyo. Lakini wakadhalika faalaha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lakini kwa njia hiyo hiyo ambayo anaitumia Ibn Hanbal, imamu wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, ndiyo njia ambayo alikuwa akiitumia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mwanachuoni Ibn Taymiyyah alikuwa anatumia njia hiyo kwa ajili ya kuondosha mashaitani katika mwili wa mwanadamu. Wakadhaa faalaha Sheikhuna al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz tayyaba Allahu tharahu, kwamba na njia hiyo hiyo ambayo alikuwa akiitumia Imam Ahmad Ibn Hanbal nayo ameweza kuitumia mwanachuoni mwingine tena Sheikhuna Abdul Aziz Ibn Baz, naye kaitumia njia hiyo kwa kuweza kuondosha mashaitani. Sasa wewe ndugu yangu unasubiri nini katika hali ya kuweza kuiacha njia hii eti usiitumie kwa ajili ya kuondosha mashaitani? Basi fuatana na mimi ili na wewe uweze kupata ilmu nzuri ya kuweza kuondosha mashaitani kwa wanadamu, na uweze kuwa kazi yako ni nzuri ikisifika mbele za watu, na hata pia yule utakayeweza kumtibia na akapona, mimi naamini kwa vyovyote vile atakupelekea sifa kwa watu wengine kwamba alienda kwa mtu fulani akaweza kutibiwa na akapona kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Tofauti na kwamba ukiweza kumtibia mtu halafu yale mashaitani yakawa hayajatoka, sidhani kama yule ataenda kusifia kwamba wewe ni mtaalamu mzuri wa kuweza kutibia mashaitani. Inshallah, ambatana na mimi tuweze kuona njia hii kubwa kabisa wanachuoni wameitumia kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini pia anasema wa hadhihi at-tariqa alaiha aghlab al-qira'a wal-mu'alajat wa hiya mukhatabatu al-jinni wa wa'dhihi. Anasema mwanachuoni huyu Ahmad ibn Hanbal kwamba njia hii ni njia nzuri sana ya kuweza kumuondosha jini, lakini ni njia ngumu kidogo, kwa sababu ndani yake kuna kisomo kikubwa sana kinatakiwa kifanyike, lakini pia kiambatane na hutuba ya kumhutubia huyo sheitani mwenyewe aliyepo katika mwili wa mwanadamu, lakini pia kumpa mawaidha sheitani huyo aliyojaa katika mwili wa mwanadamu, wa tadhkirihi wa da'wati alislami, na kumpa dhikri yake Allah tabaraka wa taala, kumpa ukumbusho wake Allah tabaraka wa taala, lakini pia kumlingania arejee katika dini ya Mwenyezi Mungu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nazo njia hizo ni hizi zifuatazo. Tunasema ama ya kwanza, wakati sasa anapokuwa yule shetani amekushajaa vizuri, Katika njia ya Imam Ahmad ibn Hanbal anaanza kusema ufuate njia hizi hii ifuatayo, kwamba ameshajaa vizuri. Sasa anza kumhoji haya yafuatayo, kwamba tasaluhu ani ismi wa diyanatihi, kwanza muulize jina lake, unaitwa nani wewe sheitani uliopo katika mwili wa fulani ibn fulani, wewe ujina lako unaitwa nani? Lakini pia atakujibu kwamba mimi labda ni Subiani, mimi ni Maimuna, labda mimi ni Makata, au sijui mimi ni Rubamba na kadhalika. Lakini pia muulize dini yake, wewe dini yako ni dini gani? Akwambie dini yake, kama ni Muislamu, ni Mkristo, sijui ni Budha, sijui ni nani, Jandu na wengineo. Lakini pia swali lingine ambalo njia nukta ya tatu ambayo tutakuja kuitumia, tunasema tasaluhu ani sababi dukhulihi, muulize sababu ya kuingia katika mwili wa mwanadamu, ilipelekea nini mpaka yeye kuingia. Wapo wengine mashaitani wanaingia katika mwili wa mwanadamu kwa sababu tu eti kampenda na anataka kumfanya kuwa ndio mke wake, au kaingia katika mwili wa mwanadamu eti kampenda na anataka kumfanya kuwa ndio mumewe. Lakini wapo wengine ambao wanaingia katika mwili wa mwanadamu kwa sababu tu ya hasadi na vijicho ambavyo vililofanywa na mtu fulani, akatengeneza uchawi akaenda kuuzika mathalani katika haushul bait, fina'il bait, ule uwanja wa ua, na pale alipozika ule uchawi pakatoka kiumbe cha kishetani kikaja kumvaa huyo mtu. Lakini pia zipo sababu zingine miongoni mwa hizo kama kuchukua maji ya moto na kuyamwaga nje, kitendo ambacho inaonekana kwamba moja ya sababu ya mashaitani kumpata mtu huyo husika. Lakini zipo dalili zingine au sababu zingine kwamba huyu mtu alienda kukojoa labda sehemu fulani haja ndogo, na pale kumbe palikuwa na vizazi vya mashaitani wale, ikawa ni sababu ya kuweza kumuingia mwilini mwake. Sasa Imam Ahmad ibn Hanbal anaelezea kwamba umuulize sababu ya sheitani huyo, kwa nini yeye kaweza kuingia katika mwili wa yule mgonjwa, na ili uweze kujua sababu ya yeye kuingia katika mwili ule. Ama nukta ya nne tunasema wataarudhu alayhi alislami thumma tadhkuruhu wa tu'idhuhu. Sasa baada ya kisha kujibu yote kwa yote, inatakiwa wewe umdhihirishie Uislamu, umwambie Uislamu namna gani ulivyo. Uislamu hautaki hivyo, Uislamu hautaki kumtesa mtu, Uislamu hautaki kumdhuru mtu. Uislamu, Bwana Mtume anasema almuslimu man sallima almuslimuna bilisani wa yadi, kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye anayewasalimisha Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake, ni yule anawasalimisha Waislamu wenzake kutokana na mkono wake. Sasa ukimuona Muislamu akadai kwamba yeye ni Muislamu, lakini mkono wake bado unawadhuru Waislamu wenzake, ulimi wake bado unawadhuru Waislamu wenzake, huyu si Muislamu halisi. Kwa hiyo iko hivyo, mpe mawaidha katika hali ya namna hiyo, lakini pia umpe tadhkira, dhikri yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, namna gani anavyotaka tuishi katika ulimwengu huu mpaka kuja kukutana naye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mpe mawaidha. Ama nukta ya tano, Ibn Hanbal, Imam Ahmad anasema thumma tastafsiru minhu an halati almardi, kisha umpe fasri ya maradhi yalivyo, kwamba namna gani wewe unavyoingia katika huu mwili. Pengine wewe unaweza kuona ni raha, furaha, unashereheka, lakini kumbuka huyu anaumia, huyu anapata madhara mazito, na kwa kuingia kwako pengine umemsababishia hata nguvu za kiume amekosa. Kwa kuingia kwako umesababisha hata hamu ya kuwa na mumewe imepotea. Kwa kuwa kwako katika mwili huu umempelekea huyu mtu hata utafutaji wake wa maisha yake umekuwa ni magumu. Mpe mawaidha katika hali za namna hiyo, na yeye ni kiumbe anaweza kuelewa kwa kadari yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika hali za namna hiyo tunasema hadha ma'a tahfidhi anna fihim kadhban adhima wa jahlan kabira, kwamba sambamba na kufanya hivyo tambua ya kwamba katika mashaitani kuna mambo mengi ya uongo, yani na dhulma kubwa kabisa na ujinga uliokuwa ni mkubwa sana katika majini. Kumbuka majini ni waongo sana sana sana, yani ukweli wao ni mdogo sana sana. Lakini pia katika majini kuna dhulma nyingi sana zinazofanyika kuhusiana na wanadamu, lakini pia ujinga umetawala katika majini kwa kiwango kikubwa. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah anasema waljinnu jahl walkidhbi wa adhlam wa aghdar, kwamba katika majini, ndani ya majini Kuna ujinga mkubwa sana ulioenea ndani mwao, lakini katika majini kuna uongo mkubwa sana ulioenea kwao, lakini katika majini kuna dhulma kubwa sana iliyoenea kwao, lakini pia katika majini kuna shida nyingi sana ambazo zinazofanywa na majini kuhusu wanadamu katika hali za namna hiyo. Na inshallah tutakuja kuelezea hizo dhulma na nini na ujinga wao na uzembe wao na upotofu wao biidhnillahi tabaraka wa taala katika video zangu zitakazoendelea kuja biidhnillah. Kwa hiyo tunasema, ama nukta nyingine tunasema thumma tusihi wa ta'muruhu bil khuruji, kisha umpe usia kwamba hayo aliyoyafanya sio mazuri, kwa hiyo sasa umwamrishe aweze kutoka sheitani huyo katika yule mwili wa mwanadamu. Ama nukta nyingine tunasema thumma tandhuru fi hali almaridhi ba'da dhalika kama sayati insha Allah taala. Sasa kisha baada ya hapo sheitani yule akisema anaondoka, basi baada ya hapo embu endeleeni kuangalia hali ya huyo mgonjwa ikoje, inaendeleaje katika hali za namna kama hiyo. Ndugu zangu, hii ni njia ambayo alikuwa akiitumia Imam Ahmad ibn Hanbal, ambayo ni njia imetumiwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini pia ni njia imetumiwa na Al-Allama Ibn Abdul Aziz Ibn Baz wametumia. Lakini pia tunaenda kwenye nukta nyingine, tunasema bayanul wa'dhi hasbi sababi. Sasa katika hali ya kutoa huo usia, katika hali ya kutoa mawaidha, kumuwaidhi huyo sheitani aliyepo katika mwili wa mwanadamu, ni mawaidha gani unatakiwa kumuwaidhi? Sasa mawaidha inatakiwa umuwaidhi au umpe mawaidha kulingana na sababu atakayokutolea. Mathalan, amekwambia mimi nimeingia katika mwili huu kwa sababu nimempenda na nataka nimfanye kuwa ni mke wangu. Sasa mawaidha utakayompa, mpe mawaidha yanayoendana na mambo ya uoaji na mambo ya zinaa na kadhalika. Lakini pia kama akikwambia mimi nimeingia kwa sababu ya kutumwa na mchawi, basi mpe mawaidha yanayoendana na mambo ya kichawi kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema, mwanachuoni anasema yajibu an yakuna alwa'dhi fi da'irati sababi alladhi min ajlihi tamma al-idha'i bisababihi hatta yakunu ajdi wa afda wa hiya. Anasema nayo mawaidha yawe yaendane kulingana na mzunguko mzima, uhalisia mzima wa ile sababu uliopewa, kwamba kwa sababu hiyo ndiyo sheitani huyu ameingia katika mwili wa mwanadamu na maudhi yake, na ikawa ndio sababu ya kuleta maudhi na chuki katika mwili wa mwanadamu. Sasa namba moja tunasema idha kana almasi bisababi shahawati wa hawa, ikiwa sasa kama atakwambia mimi nimeingia katika mwili wa huyu mtu kwa sababu ya shahawa zangu, kwa sababu ya kumtamani, ya kutaka kuwa na zini naye tu, kama atakwambia maneno hayo, basi mawaidha yake umwambie kwa hali zifuatazo. Anasema fatakhbiru ljinni anna hadha min fawahish allati haramaha Allah ta'ala ala linsani waljinni, mwambie kwamba hayo unayosema ni moja ya mambo yalikuwa ni machafu kabisa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza na ameyaharamisha kwa mwanadamu na hata kwa majini. Walau kanati birada tarfi al-akhar fakaifa ma'a karahia fa innahu fahishat wa dhulmi waludwani. Mwambie kwamba hata kama ingekuwa huyu mwanamke ambaye wewe unazini naye, kama angekuwa ameridhia yeye mwenyewe kwa moyo wake, bado ni haramu. Lakini pia hata kama unamzini huyu mwanamke au unazini na huyu mwanamume, hata kama yeye hakuridhia, bado ni haramu. Mwambie katika hali za namna hiyo. Sasa itakuwaje ikiwa kwa mambo ya karaha, ya kumkarahisha? Kwa hakika hayo ni machafu na ni dhulma kubwa sana unaifanya kwa huyu mtu, na ni uadui mkubwa unaojiandalia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faidha kana almasi bisababi idhai linsi lahu, kama ikiwa atakwambia mimi nimeingia tu kuja kumletea maudhi kwa sababu mimi alinifanyia hivi na hivi, alimwagia maji ya moto au alikojoa pahala ambapo kuna kizazi changu, basi mpe mawaidha katika hali ifuatayo. Fa in kana alinsi lam ya'lam, kama ikiwa mwanadamu yule hajui kwamba alikojoa pahala, lakini yeye hajui pale kama kuna kizazi cha mashetani, au alimwaga maji ya moto pale, kwa hajui kama kuna mashaitani. Sasa yukhatibuna bi anna hadha lam ya'lam wa lam yata'ammad al-adha, kwamba mwambie huyu mtu alifanya hivyo alikuwa yeye hajui, kwani nyinyi alikuoneni wakati anamwaga hayo maji, alikuoneni? Au wakati anajisaidia alikuoneni?
Jibu litakuja hakukuoneni. Sasa ikiwa kama hakukuona, unamhukumu vipi mtu aliyefanya kitu kwa jambo ambalo hakuliona? Kwa nini umhukumu katika hali ya namna hiyo? Waman lam yata'ammad al-adha la yastahaqu al-uquba, na mtu ambaye amefanya makosa pasina kuwa amekusudia, huyu hafai kuadhibika. Kwa nini wewe unamwadhibu katika hali za namna hiyo? Mpe mawaidha katika hali ya namna hiyo. Lakini pia idha kana almasi bisababi abthil aljinni, na kama ikiwa sababu ya yule shetani atakwambia mimi nimeingia tu kwa ajili ya ujeuri wangu, ujabari wangu, nimeamua tu kuja kumfanyizia tu, maana hapo mashetani ya namna hiyo, basi mpe mawaidha katika hali ifuatayo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah rehma za Allah ziwe kwake, anasema walmaqsudu anna aljinna idha i'tadaw ala al-insi akhbaru bihukmi llahi wa rasuli, kwamba mwanachuoni Ibn Taymiyyah anasema shetani yoyote atakayeweza kufanya maksudi ya kuleta uadui kwa mwanadamu na kumletea ujeuri katika mwili wake, kumtia maradhi na mitihani, basi huyu sheitani huyu mwelezee, mukhabarishe habari za hukumu yake Allah tabaraka wa taala na hukumu aliyoeleza Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Waqimta alaihim alhuja wa amru bilma'rufi wa nahyu anil munkar kama yaf'al bil insi, na usimamie wewe ambaye unatoa mawaidha kumwaidhi huyo sheitani, usimamie katika haki kabisa, katika hoja ya Kiislamu, katika hoja ya Allah, katika hoja ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wa amru bil ma'rufi, umwamrishe kufanya mambo mema, kwamba mambo mema yanatakiwa kadha wa kadha wa kadha, wa nahi wa nahu anil munkar, na umkataze kufanya mabaya. Kama yafalu bil insi, kama jinsi mwanadamu anavyofanya kutoa mawaidha ya kumkanya mtu, ya kumhofisha mtu na adhabu ya Allah, kama mwanadamu anavyofanya hivyo kumweleza mwanadamu mwenzake, na ndivyo hivyo hivyo ufanye wewe mtabibu kumweleza yule shetani ambaye alijaa katika yule mwili wa mwanadamu. Kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na utashinda katika vita hiyo kwa uwezo wake subhana. Lakini pia idha kana masuhu bisababi sihri, kama ikiwa aliingia katika ule mwili kwa sababu ya uchawi. Manake wapo watu mabingwa hasa kutengeneza uchawi, anatengeneza uchawi, ule uchawi unakuwa ni mkubwa sana. Mathalan, anaenda kuuzika katika ua wa nyumba ya mtu, pale panatoka kiumbe cha kishetani kinaingia ndani ya nyumba, na kinapoingia ndani ya nyumba kinakuja kufanya yale makasid, makusudio yaliyokusudiwa na yule mchawi mwenyewe. Mathalan, anasema mimi nazika hapa, nataka huyu mtu aliyopo katika hii nyumba, huyu mama fulani aweze kila siku kuwa anagombana na mume wake na wala wasiweze kudumu na mume wake. Kwa hiyo utakuta ile nyumba kila siku ni mabalaa, mizozo, ugomvi, vurugu. Mwanamke hataki kumuona mume, wala mume hataki kumuona mke, wala hawataki hata kusogeleana. Watakase dakika 5 wanaongea katika hali ya kawaida, lakini masaa matatu wamenuniana ndani. Ndio maisha yao mazima katika nyumba yao, hali za namna hiyo. Lakini wapo wengine wanatengeneza chawi, anatengeneza chawi kisha inapatikana kiumbe kinaenda kumvaa mtu husika. Mathalan, anatengeneza chawi, anaenda kuifunga katika kamba yake fulani zenye labda rangi 7, anafunga pale, anafunga kwenye kijiti, alafu ule uchawi unakuwa unaning'inia kwenye majra alma, katika maporomoko ya maji. Kwa hiyo yale maji kadri yanavyozidi kuporomoka yanakuwa inaigonga gonga ile ule uchawi wenyewe, kama ni herizi ile inakuwa inagonga gonga na yale maji, kwa sababu imening'inizwa pale kwenye mchiriziko wa maji. Kisha pale pananuiliwa kwamba huyu mtu ambaye tuliyemnunulia hapa, kama jinsi maji haya yanavyochirizika na yanavyoendelea kuugonga huu uchawi, ndivyo huyu mama fulani aendelee kubridi, aendelee kuwa katika hali yake ya mzunguko wake wa mwezi daima na daima mpaka haya maji yatakapokuja kukatika. Sasa kama ni mto, bwawa kubwa, mto mkubwa haukatikagi, hayakaukagi maji masika wala kiangazi, huyu mama ataponaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa zipo za hali za namna hiyo. Kwa hiyo anasema idha kana masuhu bisababi sihri, kama itakuwa kupatwa mtu huyu mgonjwa amepatwa na shetani huyu aliyejaa katika mwili wake kwa sababu tu ya uchawi, basi mwanachuoni anasema fatukhbiruhu bihurmati taamuli ma'a sahir wa kufri sahir, wa annahu yajibu an yuti'a Allah wa yanfa'u akhahu almuslim idha kana aljinniyu muslima ويدلهم على مكان الساحر ثم يوصيه ثم تأمره بالخروج هذا والله أعلم. Mwanachuoni huyo anasema shetani hilo lielezee sasa kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameharamisha kushikamana na uchawi, kuambatana na uchawi.
Mwenyezi Mungu ameharamisha kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwambie kwamba hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza tujitenge mbali na sab'atul mubiqat, zile mambo saba yenye kuangamiza, mojawapo ni uchawi. Mwambie hivyo. Wa annahu yajibu an yutia Allah, mwambie kwamba wewe unapaswa umtii Mwenyezi Mungu na wala usimtii huyo mwanadamu ambaye amekutuma uje ulete madhara katika mwili wa mwanadamu, na umnufaishe badala ya kuja kumdhuru huyu, wewe ndio uwe ndio ngao yake ya kuweza kumsaidia kumuondoshea balaa lile la uchawi. Na ikiwa katika hali za namna hiyo, kama na yeye yule shetani amekubali kuwa ni Muislamu, kisha yule shetani akujulisheni wapi uchawi huo ulipowekwa, kama umewekwa kisimani, kama umewekwa kwenye mto. Na kama shetani lile itasema mimi ni kafiri, mimi sio Muislamu, na kama nitakujibu labda lenyewe ni Muislamu, lakini ni Muislamu ambaye ni asi, basi mwanachuoni anasema muhusie kwa maneno haya, fa in rafadha aljiniyu alinsiyai lilhaqi wa rafdhi alkhuruji fa alayka bitali, kwamba sheitani hilo litakaposema kwamba lenyewe ni kafiri au likasema kwamba mimi ni Muislamu lakini Muislamu ambaye ni asi, basi liusie kwa haya yatakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala, na inshallah nitakuja kueleza katika klipu yangu ya pili itakayofuata kwa uweza wake subhanahu wa taala namna gani tutaweza kuyaondosha mashaitani katika mwili wa mwanadamu. Kumbuka darsa langu leo hii lilikuwa linaitwa hudhurul jiniyu, kuhudhuria kwa jini katika mwili wa mwanadamu na kujaa vizuri na kwenda kuliondosha kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa taala. Lakini pia nikwambie zipo dawa zingine ambazo pia tunaweza kuzitumia katika hali ya kuondosha matatizo yetu kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Dawa hizi ni nzuri sana kwa mashaitani yaliyotumwa, mashaitani yaliyokuja yenyewe kwa ajili ya kufanya ashki katika mwili wa mwanadamu, kwa mashaitani yaliyokuja kwa sababu ya kuudhiwa eti kwamba amekanyaga watoto au amemwagia maji au sijui amenikanyaga njia panda na kadhalika. Mambo kadha wa kadha yanatokea kwa majini. Dawa hii ni kubwa sana, ina manufaa makubwa sana katika uweza wake subhanahu wa ta'ala. Dawa hii inaitwa Taghut, kwa kuweza kudhibiti machawi na matatizo yote ya kishetani katika mwili wa mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akujalie kila khairi inshallah. Mimi niishie hapa kwa leo, na kesho nitakuja na mwendelezo wa hili kwa uwezo wake subhanahu wa subhana inshallah. Niseme unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0685 49 63 36 au kwa namba ya WhatsApp. Kwa wale wenye kutumia WhatsApp basi utaweza kunipata kwa namba ya 0765893020. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.